Na tuelekee sasa katika kaunti ya Kerio Valley ambako katika harakati za kukabiliana na uhalifu unaoendelea katika kaunti sita zinazopakana na Kerio Valley, viongozi wa kidini tayari wameanza juhudi za kulinda amani. Kaunti hizo sita zikiwemo Pokot Magharibi, Turkana, Elgeyo Marakwet, Samburu na Laikipia zimekabiliwa na ukosefu usalama kwa muda mrefu. Viongozi hao wamemtawaza askofu mpya kuongoza jimbo la Kerio Valley ili kukabiliana na utovu wa usalama. Akizungumza katika hafla hiyo, Askofu Thomas Lokori ametoa wito kwa wanasiasa kuweka kando tofauti zao za kisiasa na kuhudumia wakazi.
Yoyote ile hawakuweza kufaulu, lakini mimi nina hakika ya kwamba neno la Mungu likiingia pale, kwa sababu neno la Mungu linaingia kwa vitu tatu. Mara moja inapoingia inaanza kuhubiri Injili.
Inapatikana hapa Saidi Kerio Valley. Tukiona upande wa Chesegon, hapa sasa ndio eneo ambayo inakuanga war zone sana kwa mambo ya vita. Na tukiangalia katika upande wa Baringo tunapata penye inaitwa Kapedo. Hapo ndio maneno mingi inapatikana ambapo unapata watu wanakufa kwa sababu ya uhalifu.
Tutalete amani katika Kerio Valley Diocese. Tunaomba tu tembee pamoja na sisi kama sisi pia viongozi ambao tumechaguliwa, na tuna hakika ya kwamba vile ambavyo unaongea na vile ambavyo uko na imani pamoja, ukifanya kazi na sisi, hatuna shaka kwamba amani itapatikana katika sehemu hii kupitia kwa uongozi wako Bishop Lokori.
Mambo hii amani mingi hii imekosana na mambo ya kuelewa Pokot anakaa namna gani. Majirani yote kona kona kule wanafanyia propaganda Pokot. Lowur tomi Nairobi wanasema Pokot mbaya. Ile jirani anasema Pokot mbaya. Jirani ile nyingine anasema Pokot mbaya. Kona yote Pokot mbaya. Jirani Kachalik